Pray for better days. Let me tell you, better is not good enough. The best is yet to come. Only if you believe. Only and only if you have faith.
Mbali na burudani, lakini mziki wa reggae umekuwa ni mziki wa kutoa elimu katika jamii. Tukumbuke kuwa pia kina Bob Marley walishatumiaga huu mziki kutetea haki katika harakati za kutetea maslahi ya watu weusi miaka hiyo. Kutoka Tanzania anajulikana kama Jhikoman. Siku ya leo anatimiza takribani miaka 30 tangu aingie katika mziki wa reggae. Leo ni birthday yake akiwa anasherehekea basi miaka 30 ya kuwepo katika mziki wa reggae. Lakini miaka 30 hiyo sio bure kabisa, ametengeneza album zisizopungua 10 zikiwa zinapatikana katika platform mbalimbali za kuuza mziki kama Apple Music pamoja na Boomplay. Katika miaka yake 30 katika mziki wa reggae, Jhikoman anakuambia kuwa kitu ambacho yeye ameshindwa kukifanya, na sio yeye peke yake, hata kwa wasanii wenzake wa reggae, ni mziki wa reggae kuimba katika lugha ya matusi, lugha ambazo zinaleta mmomonyoko wa maadili katika jamii. Jhikoman anakuambia pengine Mungu anaweza akanibariki nikafika nikawa mzee wa miaka 70. Sitojisikia vizuri nitakapokuwa na wajukuu zangu nasikiliza zile nyimbo ambazo nimeziimba katika lugha isiyo nzuri. Itakuwa ni aibu, haitakuwa vizuri. Na kwa wasanii wa reggae tumetengeneza hii kama legacy kuwa hacha tu stay au tubaki katika mafunzo na kuelimisha jamii katika matumizi ya lugha sahihi, ibaki kuwa historia ili kesho na kesho kutwa tuje tujulikane walikuwepo wasanii wa reggae ambao muda wote walifanya mziki mzuri. Lakini pia Jhikoman huyu hapa unaweza ukamsikiliza alau kwa dakika chache, na pia unaweza ukanidondoshea comment wimbo gani kutoka kwa Jhikoman unaokubali nyakati zote. Karibu sana, hii ni Kiswahili TV. Pia unaweza ukasubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Asante sana.
Na anasa, kwa sababu sasa hivi mtu hata kudivorce ni kitu yuko proud. Unaelewa? Lakini tunawafundisha nini watoto wetu? Watu wa reggae tumekataa. Na tunajua kina Tanzania ilipotea, lakini kuna watu fulani walisimama. Na ndio hicho sisi tunachofanya. Tunataka tuwe celebrated hata baada ya tukiondoka duniani. Tuendelee kuwa celebrated. Kwa sababu hii fame ya leo na kesho unaweza ukashangaa reputation yako yote na ukaiharibu ya.